BKT Online TV.
Na ina mambo mengi sana. Leo na mikutano 6. Lakini kwa kutambua umuhimu wa dawati la kupambana masuala ya jinsia na vitendo vya ukatili kwa watoto, wanawake na jinsia zote, kwa kweli nimeamua kuahirisha vyote, nimeamua tuungane mchana wa leo. Naomba nianze kwa kumtambua mstahiki meya ambaye amewakilishwa na naibu meya ambaye pia ni diwani wetu wa kata na si mwingine ni Mheshimiwa Biku Kotecha, Mheshimiwa Kamanda RPC, Mheshimiwa Mtafungwa, pamoja na makamanda wote wa vyombo vya usalama mlioko hapa kama ambavyo mmetambulishwa, wa ngazi ya wilaya na ngazi ya mkoa, na hata wakuu wa vituo vyote mlioko hapa kama mlivyotambulishwa, akiwepo na mwendesha mashtaka wetu katika ngazi yetu ya mkoa wetu wa Mwanza, viongozi wetu wa dini wote mlioko hapa, Sheikh Kabeke na kiongozi wetu mwingine kutoka upande wa Wakristo TEC na kuwakilisha madhehebu mengine ya dini ambao hamko hapa, viongozi mbalimbali kama mlivyotambulishwa, sina sababu ya kuwataja kwa ajili ya kuokoa muda. Nimemuona afisa maendeleo ya jamii wa mkoa, nimemuona mtendaji wetu wa kata, na bila kuwasahau wapendwa wetu waliofanya leo tukutane hapa leo, SOS mkurugenzi mkazi ambaye kwa kweli amewakilisha na binti yetu nzuri na ametoa taarifa nzuri, tunasema asante sana. Lakini akiwemo Kivulini na wengine wote kama mlivyotambulishwa, wadau wa maendeleo, mabibi na mabwana, wageni waalikwa, waandishi wa habari, wananchi, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote naomba niungane nanyi kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu mweza wa yote, aliyetuwezesha mimi na nyinyi kuweza kukutana asubuhi ya leo kwa tukio kubwa sana la kihistoria la uzinduzi wa ofisi ya dawati la jinsia na watoto katika wilaya yetu ya Nyamagana na katika mkoa wetu wa Mwanza. Naomba tuungane wote kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu bila yeye tusingeweza. Nichukue nafasi hii pia kipekee kukushukuru sana Kamanda RPC pamoja na wenzako wote kwa kunifikiria mimi Amina Makilagi, mkuu wa wilaya Nyamagana, ndiye nije kwenye tukio hili kubwa la kihistoria katika wilaya yetu na katika mkoa wetu wa Mwanza. Asante sana. Nachoweza kusema, imani mlioendelea kuonyesha kwangu itaendelea kuzaa imani kwa kuendelea kufanya kazi kwa bidii na maarifa na kutoa ushirikiano na mimi mwenyewe kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, ili kuhakikisha amani inatawala katika wilaya yetu. Kipekee nichukue nafasi hii kuwashukuruni wageni wote waalikwa mlioalikwa pamoja na mimi, mkaamua kuacha kazi zenu na mkaamua kuungana nasi kwa tukio hili kubwa. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kama ambavyo nimetangulia kusema, kwa kweli mambo mengi yameshazungumzwa na wasemaji waliotangulia. Hapa mimi hotuba yangu kwa siku ya leo, na kwa sababu ya kuangalia muda, lakini na nyinyi mmekaa muda mrefu, na kwa muhimu wa tukio hilo nisiharibu mambo yaliyozungumzwa na wenzangu, mimi nimejielekeza kuongea katika mambo matatu. La kwanza ni shukrani, la pili nitatoa wito, nitatoa maelekezo kwa jamii na mamlaka zinazohusika, na hotuba yangu na maelekezo yangu ya tatu itakuwa ni maombi maalum kwa jamii inayohusika. Naomba sasa nianze moja kwa moja kutoa shukrani zangu za dhati kwa Jeshi la Polisi kwa kutambua kwamba masuala ya kupambana na masuala yote yanayohusu ukatili wa kijinsia kwa upande wa wanawake, jinsia na watoto, Jeshi la Polisi peke yake lisingeweza. Mkaamua kukaa chini ya uongozi wa kamanda kwa wakati aliyekuwepo Kamanda Rajabu, mkasema hatuwezi kwenda mbali kwa kupambana na vitendo vya ukatili wa kijinsia bila kuwa na ofisi ya dawati la jinsia katika wilaya yetu na katika mkoa wetu. Ninaomba nianze kwa kuwapongeza na kuwashukuru kwa kujua kwamba Jeshi la Polisi lina mahitaji mengi katika kupambana na uhalifu. Jeshi la Polisi lina mahitaji mengi katika kupambana na masuala ya ukatili. Jeshi la Polisi lina masuala mengi hata kuweka mazingira wezeshi ya kufanyia kazi. Lakini kitendo cha Jeshi la Polisi mkachagua na mkaibua kwamba kweli tuna changamoto mbalimbali, lakini sisi tujielekeze katika kupata ofisi ya dawati la jinsia na watoto. Nasema ongereni sana Jeshi la Polisi kwa maono yenu haya, na kwa kweli Kamanda RPC, hongera sana na timu yako, kwa kweli ya mkoa wa binafsi.
Maana mngekuwa wa binafsi mngeweza kumwambia SOS, hebu tujengee nyumba za polisi. Mngekuwa pengine hata wa binafsi mngesema hebu tutafutie hata magari ya kuwezesha shughuli zetu. Mngeweza kuwa wa binafsi mngeweza kusema raia askari wanapoishi basi tuongeze hata vituo. Lakini kile kitendo cha kutambua kwamba vitendo vya ukatili wa kijinsia katika mkoa wa Mwanza ni miongoni mwa mikoa ambayo inashamili kwa vitendo hivyo, na mkaamua kusema ili tuweze kupata ufanisi lazima tuwe na ofisi iliyo nzuri itakayokuwa na dawati la jinsia kwa ajili ya kushughulikia mambo yote ya ukatili kama alivyoeleza Mtafungwa. Narudia kusema hongereni sana na asanteni sana. La pili, nichukue nafasi hii kuwashukuru sana OSOS, ni SOS hawa, mimi wanawaita SOS kwa kifupi. Kwa kweli, kwa kujitoa, kwa kujinyima na kwa kuamua kupokea yale maombi ya jeshi la polisi, mkayatafakari, mkayachakata na mkaamua kuyafikisha kwa mkurugenzi mkuu wa taasisi yenu, na mkurugenzi mkuu akaamua kukaa na wenzake, mafungu yalipopatikana mkaamua sisi Nyamagana mkoa wa Mwanza kutupa kipaumbele na kutuletea fedha zaidi ya milioni 55, na leo tunajivunia kwamba tuna jengo limekamilika na leo tunakwenda kulizindua. Ninawashukuru sana SOS kwa kazi kubwa na njema ambayo mlikuwa mkiifanya katika mkoa wetu, katika wilaya yetu, kwa namna ambavyo mmekuwa tayari kushirikiana na serikali katika kuwaletea wananchi maendeleo katika sekta na katika nyanja mbalimbali. Tumeshuhudia mkijenga shule, tumeshuhudia mkijenga vituo, tumeshuhudia na leo tunazindua dawati la jinsia katika jeshi letu la polisi na wilaya Nyamagana na katika mkoa wetu wa Mwanza. Ninawashukuru kwa sababu milioni zaidi ya 55 ni fedha nyingi sana. Mngeziamua kupeleka katika miradi mingine, pengine ingefanya pia kazi, lakini kitendo cha kuzileta hapa, naomba mtufikishie salamu nyingi kwa mkurugenzi mkuu, na hapa niwaombe kabisa kazi hii iendelee. Maana kuzaa mwana sio kazi, kazi kumlea. Tunataka dawati hili sasa ilete matokeo chanya, ili taasisi hii ya SOS sasa kwa kazi kubwa mlioifanya, mtakapotathmini mipango kazi yenu mlioifanya kwa miaka 5, na kituo hiki kiwe kimeleta matokeo chanya. Na hapa natanguliza kuwaomba nini? Kwamba kwa sababu lengo letu ni kupinga ukatili, na kwa sababu lengo letu mmeona hali halisi ilivyo, kwamba vitendo vya ukatili vimeendelea kushamiri siku hadi siku, kama ambavyo Kamanda RPC ametuambia, tunahitaji sasa kuzama kwenye elimu kwa wananchi na jamii itambue kwamba inalo jukumu la kuhakikisha tunatokomeza vitendo vya ukatili. Tujielekeze na huko. Tunalo jukumu kubwa la kuhakikisha sasa tunasaidia hawa watu wanaoibuliwa wamefanya vitendo vya ukatili wanafikishwa kwenye mkondo wa sheria. Kama alivyosema hapa Kamanda RPC, ametoa mfano mmoja kwamba kupitia mwendesha mashtaka wetu na SOS yenyewe na taasisi zingine mlitusaidia kwenye mambo yanayohusu taaluma ya sheria, ili huyu aliyefanyiwa ambaye ni mhanga ndio huko anakokwama. Kesi zinafunguliwa, anafika mahakamani, hakuna ushahidi, hawezi kujieleza, hawezi kuleta nini, matokeo yake kesi zinatupiliwa mbali. Hapo sasa naomba nitoe wito na niwaombe kwenye upande wa SOS, kwa kazi njema mlioifanya, msituachie hapa kwa kutupa majengo. Sasa mjikite huko sasa, ili kazi yenu hii siku moja taasisi yenu iweze kuandikwa kwa wino wa dhahabu. Asanteni sana. Na kipekee nichukue nafasi hii kuwashukuru pia mashirika mengine yote ikiwemo shirika letu la dawati kwa maana ya Kivulini na mashirika mengine kwa namna mlivyojitoa. Yote yameorodheshwa katika hotuba yangu hapa.
Haya, ongea.
Kuna The Dexter Foundation, kuna wengine wengi wamejieleza hapa, kuna Sayona, kuna wakina Bilali wako hapo, Muslim walishiriki, na wengine wakina Kivulini, wakina Level Children's na wengine.
Nyamagana huyo amwachie nani, amwachie Samatta.
Naomba kwa kweli kwa niaba ya watendaji wangu wetu wa serikali na wananchi wa mkoa wa Mwanza na jeshi la polisi, niungane nao kuwapongezeni na kuwashukuru sana kwa sababu nyinyi mlileta milioni 55.6, lakini wadau wengine hawa ambao nimewataja na wengine waliweza kuleta fedha zingine na jumla yake zikapatikana zaidi ya shilingi milioni 66.5 ambazo zimejenga kituo chetu cha kupambana na vitendo vya ukatili katika jeshi la polisi.
Mwambie amwachie mke wake au Samatta. Haya.
Kivulini kama kawaida yako na mataasisi mengine yote, sitaki kutaja moja moja, tunaomba kama nilivyoelezea kwa SOS tushikane kwa pamoja. Kivulini ameeleza vizuri sana kwamba sasa tunahitaji kuwa na shughuli inayotembea, elimu inayotembea, tuingie mapangoni huko, tuingie kwenye jamii huko, tuambie umuhimu wa kutoa taarifa huko, tukaongea na jamii kupinga vitendo hivi, kama ambavyo msemaji mmoja hapa amesema kwamba ukatili hauanzii popote, unaanzia majumbani.
Na kuishi bila ukatili katika wilaya yetu ya Nyamagana inawezekana. Hiyo ilikuwa ni shukrani zangu, lakini pia nimeweka na maombi hapa. La tatu ambalo nataka nizungumze, ndugu wananchi wa wilaya Nyamagana na wote wanaonisikiliza na mkoa wetu wa Mwanza, kama alivyoeleza Kamanda Mtafungwa, vitendo vya ukatili kwenye upande wa ulawiti, upande wa ubakaji, upande wa watoto wanaokatishwa masomo kwa kuwekewa mimba, matendo mbalimbali yanayofanyika mengi yaliyotajwa sitaki niyarudie, yamekuwa yakiendelea siku hadi siku. Rai yangu na wito wangu na maelekezo yangu, tunapoadhimisha leo kwenye kuzindua dawati letu la kijinsia, tunapozindua jengo letu la kupambana na vitendo vya ukatili, naomba nitoe wito kwa jamii ya Wanamwanza na Nyamagana kwa ujumla, tukubali na tuamue sasa kwa pamoja kwamba vitendo vya ukatili katika wilaya yetu na katika mkoa wetu na taifa letu kwa ujumla haiwezekani. Haiwezekani na haikubaliki kabisa. Ni vitendo vya kinyume cha maadili, ni vitendo ambavyo ni kinyume cha mila na desturi zetu, ni vitendo ambavyo vinadhalilisha utu wa mtu, vinatweza, ni vitendo ambavyo ni vya kinyama, ni vitendo ambavyo vinapingana na amri za Mwenyezi Mungu. Maandiko yote matakatifu yamezungumza kwenye Biblia, kwenye Qur'ani, imepigwa marufuku vitendo vinavyoendelea. Kwa hiyo naomba nitoe wito, jamii ya Wanamwanza, jamii ya Wananyamagana na Tanzania kwa ujumla, tubadilike na wote tuende tumtii Mwenyezi Mungu, tuende tutii sheria zetu pasipo na shuruti, tuhakikishe tunatokomeza vitendo vya ukatili katika mkoa wetu na katika wilaya yetu. Na ninajua tukiamua kwa pamoja inawezekana, kwa sababu kwa mujibu wa taarifa alizoeleza Kamanda Mtafungwa hapa, utaona taarifa kama zinashuka zinashuka zinapungua, lakini pia na utoaji wa taarifa zinaongezeka. Maana huko nyuma palikuwa watu wanakaa tu nyumbani, mtu anafanyiwa vitendo vya ukatili, hakuna kinachoendelea. Lakini baada ya jeshi la polisi kujishusha na kuanzisha dawati la kijinsia, na wakaamua kuwa ndio mstari wa mbele, na wakasema sasa hapa ndio dawati lipo, njooni tuwasikilize, na kushirikiana na mashirika yasiyo ya serikali na serikali yenyewe, vitendo vya ukatili vimekuwa vikipungua, lakini pia taarifa zimekuwa zikiongezeka, kwa sababu sasa wananchi wameanza kujua hasara na hatari za vitendo vya ukatili katika jamii yetu. Kwa hiyo
Usiache kusubscribe BKT Online TV.